Bwana mtazamaji wa Singida Online TV, kama ilivyo ada kukupa update zote ambazo zinaendelea, na hapa bado tuko CCM Liti kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho, Singida Black Stars wakikaribisha hapa Ken Gold kutoka Chunya Mbeya, na hapa tuko na Jose Mkoko, afisa habari wa klabu ya Ken Gold. Bwana bro, mambo vipi?
Safi, vipi?
Kwa vizuri kabisa.
Niko vizuri sana.
Bwana, hali ya Singida kama umeizoea hivi?
Hali ya Singida sababu tumefika muda mrefu kidogo tumeizoea, lakini tofauti na Mbeya. Mbeya kwa ukifika wakati kama huu kidogo unakuwa na baridi baridi, lakini Singida hapa jua linapiga kweli kweli muda huu mchana. Kwa hiyo ishu kubwa ni mazoea tu, tushaizoea, tumekaa siku nyingi, basi acha tuende na hali hii ya hewa ambayo tumeikuta.
Hivi ukiachana na hayo yote, wewe ni afisa habari, timu inapopoteza michezo mingi kama hivi Ken Gold, wewe unajisikiaje na kitu gani ambacho kinakuja akilini unapotuona sisi kama waandishi wa habari wenzako tunakuja kukuhoji?
Lazima ujisikie vibaya kwa sababu timu inavyopoteza lazima ujisikie vibaya kwa sababu timu ikipata matokeo nayo unapata kidogo moyo, unapata morale, lakini pia hata timu inapata matokeo kuna bonus ambazo mnazipata, lakini pia timu inapopata matokeo mnakuwa na hali nzuri, mna maelewano yanakuwa makubwa sana ndani ya klabu, lakini mnapopoteza hakuna maelewano, mnanyong'onyea, wachezaji wananyong'onyea, viongozi wananyong'onyea, kwa kila mtu, hata shabiki akikuona huko anambia nyinyi nini bwana, kila siku mnapewa hela mnapoteza nyinyi bwana. Kwa hiyo zile kauli zinaumiza mashabiki, mnaumiza watu wengine wa karibu, mnaumiza. Kwa ndio kitu ambacho kinatuumiza sana kupoteza michezo. Hata waandishi wa habari kuwaona hivi uongei mara kwa mara, yani unaogopa waandishi wa habari wale unachoropoka hivyo, waandishi wa habari wale unachoropoka hivyo, sababu ya nini? Matokeo sio matokeo mazuri. Lakini tungekuwa tunapata matokeo mazuri, unaona watu ambao wanapata matokeo mazuri muda wote wanaita waandishi, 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 kwa sababu wanapata matokeo mazuri. Lakini kama upate matokeo mazuri huwezi kumuona. Leo hii unamuona Christina Mwagala anatamba. Zamani alikuwa wapi? Alikuwa hatambi kwa sababu alikuwa hana matokeo. Unaona watu ambao wanapata matokeo wanatamba, lakini sisi kama tungekuwa tunapata matokeo, mimi muda wote ningekuwa naongea na waandishi wa habari, lakini sasa hizi hatupati matokeo, ndio kitu ambacho kinatuumiza sana klabu ya Ken Gold. Lakini tumejifunza kutokana na makosa. Duru la pili tutafanya makubwa sana ndani ya klabu ya Ken Gold. Na hivi ninavyokuambia tuna wachezaji takriban watano wa kigeni ambao tayari tumeshakwisha wasajili, watakipiga ndani ya klabu ya Ken Gold, na wachezaji ambao sio wachezaji wa kuungaunga, na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Wanamtoa mchezaji kutoka Zesco huko wanamleta Tanzania, mchezaji ambaye anategemeza anakuja Tanzania kuja kucheza katika klabu ya Ken Gold. Kuna wachezaji wengi sana wazuri ambao tumewachukua. Kwa hiyo tunaamini kwamba duru la pili tutakwenda kupambana. Kama hao wamepata alama duru la kwanza, kwa nini sisi tusipate alama duru la pili? Kwa hiyo inawezekana kupata alama nyingi duru la pili. Kwa hiyo tunajipanga. Sasa hizi kuna break fupi ambayo ipo. Sisi mechi yetu tulikuwa na kucheza mechi ya FA, lakini bahati mbaya FA tumetoka, ilikuwa tarehe 15 na 14. Tunakwenda sasa mechi yetu inayofuata ni tarehe 22 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hii mwezi mzima huu tunakwenda kutengeneza timu zaidi. Tunakwenda kuunganisha wachezaji wageni ambao tumewaleta na wachezaji ambao wapo katika kikosi chetu ili tupate muunganiko ulioshiba kuelekea duru la pili. Hii mechi ya kesho sisi tunahesabia kama duru la kwanza. Kwa sababu bado hatujaingiza wachezaji wetu kwenye system, lakini pia kuna wachezaji wengine tunatarajia kuwapokea. Kwa hiyo baada ya mechi hii sisi ndio tunaanza kuhesabia hili ni duru la pili ya klabu ya Ken Gold. Yes.
Bwana, una neno gani la kuzungumza kwa mashabiki wenu kama msemaji? Raundi ya kwanza imeisha, hamja wafurahisha hata kidogo, naweza nikasema hivyo, na hicho kitu kiko real. Unawaambia nini mashabiki wa Chunya na mashabiki ambao wako sehemu mbalimbali wanafuatilia Singida Online TV?
Mashabiki niwaambie tu kwamba kwanza wasife moyo, na ushabiki ni uvumilivu. Ukiwa shabiki lazima uwe mvumilivu. Uvumilie wakati wote. Kama matokeo ya soka yanavyosema kwamba kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kutoka sare. Kwa hiyo shabiki lazima uvumilie katika kipindi chote. Kuna kipindi cha maumivu, lazima uungane na timu. Sio kipindi cha kuiacha timu nyuma. Kuna kipindi cha matokeo mazuri, ndio kipindi ambacho cha kushangilia na kushabikia klabu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa klabu ya Ken Gold kwamba waendelee kutusupport, waendelee kutuombea na waendelee kutushangilia. Klabu ya Ken Gold duru la pili wanakuja kivingine tofauti na awali. Kwa hiyo watarajie ushindi. Klabu ya Ken Gold hatujazoea hivi toka daraja ya kwanza. Tulikuwa muda wote tukifungwa basi leo michezo mitano mbele tunapata matokeo. Lakini ligi kuu imekuwa tofauti, tunafungwa michezo mitatu minne mfululizo. Kwa hiyo muhimu waendelee kutuombea, waendelee kusupport kwamba safari hii kila nyumba itatoa jeneza.
Hivi Masanza ni mtani wako eti? Masanza.
Masanza ni rafiki yangu sana. Masanza na Masanza ni rafiki yangu sana.
Maana hata siku na
Masanza ni mtu ambaye mimi alinipa kijiti Singida Fountain Gate.
Fountain Gate.
Yes, kwa hiyo alivyoondoka Masanza Singida Fountain Gate ndio mimi nikaja mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye muda mrefu sana nazungumza naye, tunaongea muda mrefu usiku, asubuhi, wapi. Mtu ambaye ni mtu ambaye nazungumza naye sana Hussein Masanza. Wakati wote tunashauriana, tunafanyaje hapa, inakuwaje, ni mtu wa rafiki yangu sana. Utani kidogo tupo nao, lakini sio kivile, lakini ni mtu ambaye tunafahamiana sana.
Ukiachana kufahamiana, labda kuna afisa habari gani ambaye wewe ni rafiki yako hasa ukiachana na Masanza? Ambao unapigania story?
Kuna bro ambaye ninamuita bro kama kaka yangu kwa sababu ameniona toka nipo mdogo, zaka za kazi. Kwa hiyo ananifahamu, anamfahamu baba yangu, anamfahamu mama yangu, anafahamu familia yangu, anafahamu kwetu, ananifahamu mimi toka mdogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni brother. Kwa hiyo ni huyo mtu ambaye mara nyingi tunashauriana pia ni zaka za kazi. Mara nyingi sana tunashauriana, tunaongea kwa sababu huyo ni bro, afu kwenye game nimemkuta. Mimi ni Zaka, unajua mimi ni mdogo, mdogo wake wa mwisho wa Zaka mimi ndo nimecheza naye.
Mcheza naye.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye brother kabisa, ni mtu ambaye tunapeana ushauri mara nyingi. Yes.
Ukiachana na masuala bado hatujaja kwenye timu sasa, tunataka tu watu mtazamaji ajue background ya Jose. Hivi kitu gani ambacho kilikuvutia hasa kwenye masuala ya mpira?
Mimi pia nilikuwa mchezaji. Yaani zamani nilikuwa mchezaji kabla shuleni huko, nilisoma shule moja inaitwa Jamhuri Dar es Salaam pale ilipo baridi pale Mnazi Mmoja. Nilikuwa nacheza vyuo, nilikuwa nacheza, lakini kitu ambacho mimi kilinivutia kuingia kwenye mpira, kwanza nilitamani kuwa mtangazaji. Yaani nilikuwa tamani kuwa mtangazaji, nilikuwa nasikiliza kipindi cha Sports Extra cha Clouds FM. Alex Lwambano ni mtu ambaye na muhusudu ndio alinisababisha mimi nikasome uandishi wa habari. Ni Alex Lwambano kutoka kipindi cha
Pambano. Sports Extra.
Sports Extra cha Clouds FM. Baada ya hapo nikaenda chuo kusoma certificate na diploma. Baada ya hapo nikaenda kusoma degree. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mpira, nilikuwa najitolea sana kama kocha, lakini nilikuwa nimecheza daraja la pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafahamu soka, mtu ambaye najua mpira. Baada hapo sasa Jose Mkoko alienda katika kituo cha Moro Kids Academy. Kipindi hiko natangaza Dizim FM Morogoro pale, nikapitia Moro Kids Academy, nikawa na kiongozi pale, maana nikajitolea kuwa afisa habari. Nilikuwa sipati shilingi 10, lakini nilikuwa najitolea kwa sababu nilikuwa natamani. Kuna siku nilikuwa natangaza Dizim FM, tulikuja kumuoji Zaka za Kazi. Alipokuja pale bro, nilimwambia siku moja, hata kwenye Instagram yangu niliandika, ilikuwa mwaka 2020, 2021, kwamba nilimwambia bro, natamani mimi sasa najitolea tu Moro Kids, lakini natamani siku moja nije kuwa afisa habari wa ligi kuu. Kwa hiyo nikaishi kwenye ndoto zangu, na yeye aliniambia ishi kwenye ndoto zako. Kwa hiyo baada ya hapo nikafanya kazi daraja la kwanza FJ Talents kama afisa habari. Baada ya kufanya kazi FJ Talents ligi daraja la kwanza msimu uliopita, nikapandishwa nikawa meneja, kutoka meneja nikapandishwa nikawa CEO wa timu. Kwa hiyo mpaka daraja la kwanza namalizika FJ Talents, siku hizi mnaita Songea United, ipo Songea, mimi ndio nilikuwa mtendaji mkuu wa klabu. Baada ya hapo kumaliza tu ligi ya daraja la kwanza ndio nikapigiwa simu na mkurugenzi wa Fountain Gate, ndugu Mboto Jafet Makao, kanipigia simu niende kufanya kazi katika timu ya Singida Fountain Gate. Baada ya kufanya kazi kule, baadaye mabosi wa klabu ya Ken Gold akiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu ambaye anaitwa Benson Mkocha ndio aliniona kule akasema, mdogo wangu mimi nahitaji sana uje kufanya kazi na wewe. Nakuhitaji sana kwa sababu utanisaidia 1 2 3. Hebu njoo tufanye kazi huko Ken Gold. Kweli kwa ngumu, unaangalia huku Singida Fountain Gate ikawa Fountain Gate, huku Ken Gold. Nikasema acha niende Ken Gold, pengine ndo riziki ambayo nimeandikiwa huko. Ndo mwisho wa siku nikaja katika kosi ya klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo historia yangu kwamba kuwa afisa habari, kuwa mwanamichezo, kuwa kiongozi wa mpira bado ndio naishi nayo. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mchezo ambao unaenda kucheza.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Shukrani sana.
Bwana, huyo ni afisa habari wa Ken Gold, Jose Mkoko akizungumza kuhusiana na historia yake ya kuingia kwenye football, lakini pia kitu ambacho kilimvutia kwenye masuala mazima ya mpira, situation ambazo amepitia mpaka kuwa afisa habari wa Ken Gold. Ni mambo ambayo pia ameweza kuzungumza na ameweza kumsikia, lakini amewaambia kila nyumba itaonja ama italala kwenye jeneza raundi hii ambao wanaenda kwanza kesho dhidi ya Singida Black Stars. Mimi ni Elikana Obedi, nyuma ya kamera yuko Abdul Aziz. Follow, share, comment, usisahau lakini kulike. Singida ni update tosha kutoka hapa CCM Liti mkoani Singida.